Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Wadau wa michezo kisiwani Pemba wamesema wameridhishwa na hatua ya ukarabati wa uwanja wa Gombani, kwani una uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali za kimichezo kwa nyakati zote usiku na mchana. Wameyasema hayo huko uwanja wa Gombani walipotembelewa na waandishi wetu kutaka kujua maendeleo ya uwanja huo. Wakizungumzia hilo, baadhi yao walikuwa na haya ya kusema.
Kiwango ambacho kimefikiwa ni kiwango kizuri, kwa sababu hatua iliyofikiwa kwa ujenzi kila mtu anaona na kila mtu atakaye kuona ataona, lakini kiwango ni kizuri na mafundi walioshughulika kwenye uwanja pia wanashughulika vizuri, na jengo ambalo tumeliona kusema kweli liko vizuri na litakuwa vizuri zaidi baada ya kumalizika. Kwanza kiwango cha uzuri, mashallah, ni kiwango kizuri. Ni kiwango kizuri ambacho kwamba kinavutia na mtu yote anayekuja mgeni atafurahi kutokana na kiwango cha uwanja kilivyo, tofauti na hapo nyuma vile tulipopita baada ya miaka miwili mitatu iliyopita hapo, na sasa hivi kiwango chake ambacho hata kimataifa ukimwambia mtu timu inakuja hapa kutoka nje, basi anaridhika kwamba nakwenda uwanjani na uwanja akiuangalia kweli uko katika hali nzuri.
Nakumbuka uwanja huu kabla ya marekebisho, kiukweli uwanja ilikuwa uko katika hali mbaya, lakini baada ya marekebisho uwanja uko katika hali mzuri, umependeza. Kiukweli ni viwanja vya nyota 5 kwa Zanzibar. Huo ni ukweli uliokuwa haufichiki kabisa. Sie kiupande wetu wananchi tunamsifu rais wetu Dr. Mwinyi kwa mambo mazuri na makubwa alofanya katika awamu yake hii. Hatumvunji moyo, tunamwomba asituache, endeleza kufanya mazuri kama haya. Tayari eh? Kiukweli kama una muda kidogo haujaja uwanja wa Gombani Pemba, ukaja kwa hafla ukajiuliza kweli hapa ni Gombani au niko Singapore? Jinsi uwanja ulivyopendeza uko katika.
Mbali na wadau hao, mkandarasi wa ukarabati wa uwanja wa michezo Gombani kisiwani Pemba kutoka kampuni ya Reform Sports ya Uturuki, Injinia Omar Abadan amesema ataongeza kasi katika ukarabati huo ili kuhakikisha anakamilisha kazi hiyo kwa muda uliopangwa.
Kwenye ule uwanja wa mazoezi rais aliomba tuweke jukwaa, sasa hivi ndio wapo kwenye process hiyo ya kutengeneza jukwaa la takriban mita 300 na itakuwa ni la kufungwa kwenye.
Amesema awali kulikuwa na shida ya baadhi ya vifaa kufika kwa wakati, jambo ambalo lilichelewesha kukamilisha uwanja huo, lakini kwa sasa tayari vifaa hivyo vimeshafika na muda mfupi watakamilisha. Naye afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana na Michezo, Mfamau Lali Mfamau amesema tayari ukarabati huo umeshafika hatua kubwa na wana matumaini ya kukabidhiwa uwanja huo kwa muda waliokubaliana.
So far vifaa vyote sasa hivi vishafika, viko hapa site na mkiangalia huko wanaendelea na kazi. Sasa pengine wakipata labda mwezi mmoja na nusu wenyewe kwa maelezo yao, pamoja na kufanya vile finishing nyingine, basi watakuwa washamaliza. Na ukifanya kwa makisio kwenye asilimia, tunaweza tukasema labda mpaka sasa wapo kwenye asilimia 70 mpaka 75. Sasa nadhani wakipata huo mwezi huo mmoja, moja na nusu, pengine hivyo vitu vyote ambavyo walisema watavikamilisha, basi itakuwa wamevikamilisha, kwa sababu bahati nzuri hii kazi yao mpaka mwezi wa 3 mwishoni wanatakiwa washatukabidhi. Sasa kwa spidi yao na mwenendo wao na wenyewe wanavyosema mkandarasi, pengine kabla hata hiyo mwezi wa 3 pengine watakuwa tayari washakabidhi uwanja kufuatia marekebisho yote ambayo yalobakia. Kwa sababu kubwa kubwa sasa hivi hapa nadhani wanamalizia kufunga hivyo vyuma kwa ajili ya kumalizia hiyo roofing, na pengine na hizi sehemu ambazo za tata ni hizi za kukimbilia, kwa sababu wao ndo hizi wakati wanajenga screen zao zimeharibu haribu kidogo, nao pia watafanya marekebisho madogo madogo. Basi nadhani mwezi wa 3 uwanja wanatukabidhi rasmi. Hivyo viwanja so far wanaendelea kuweka sawa, na wao nadhani kama nilivyosema maelezo yangu ya awali kwamba mwezi wa 3 watatukabidhi uwanja wote, kwa maana kwamba mpaka hivyo viwanja vya nje ambapo kile kiwanja cha mpira wa miguu pamoja na vile viwanja vya michezo ile midogo midogo ambayo itatumika.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.